Kwa Watanzania, na tunaamini kwa njia ile ile ya siku zote kupitia nyinyi ujumbe wetu utafika vizuri sana kwa Watanzania. Sasa ndugu zangu, katika ukumbi huu wa Hakainde Hichilema tuliwaita waandishi wa habari kuwasilisha maazimio ya halmashauri kuu ya chama chetu, na mimi nilipata bahati ya kuwasilisha maazimio hayo ya chama cha ACT Wazalendo kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na tuliweka bayana msimamo wetu. Tulisema kwamba katika uchaguzi huu wa mwaka 2025, baada ya tafakuri ya kina, tumeamua kwamba msimamo wa ACT Wazalendo huwe ni kwamba tutashiriki katika uchaguzi mkuu wa 2025, lakini tutapambana kupigania kwa nguvu zote uchaguzi huo huru, wa haki na wa kuaminika. Kwa lugha nyepesi, msimamo wa ACT Wazalendo unaitwa tutashiriki tukipambana na tutapambana tukishiriki. Na tukatoa tamko kwamba mapambano yetu sisi yataendelea ndani na nje ya nchi kwa njia mbalimbali za mikondo ya kisheria na kwa kuhamasisha nguvu ya umma, na kwamba mapambano hayo yataendelea mpaka dakika ya mwisho, mpaka ile siku ya mwisho kabisa ya uchaguzi, sisi tutaendeleza mapambano yetu. Na tukasema kwamba kila ambapo tutakuwa tunaona hujuma yoyote, iwe kwa Zanzibar ama kwa bara, hatua ambazo tutazipitia ni tatu. La kwanza, tutaiweka hujuma hiyo hadharani, hatutoacha tusemee ndani. Jambo lolote ambalo tutaliona kwamba haliendi vizuri tutaliweka bayana na tutatoa wito kwa wahusika waliache mara moja. Iwapo hawaliachi, tutachukua njia za kisheria ikiwemo njia za kimahakama kulizuia jambo hilo. Tukiona kwamba njia hizo za kisheria hazilikomeshi jambo lile, tutatumia njia ya kuhamasisha umma kuchukua wajibu wao, kutekeleza wajibu wao wa kijamii kwa kutumia nguvu ya umma kuzuia hujuma yoyote ile ambayo inajitokeza. Sasa leo ninasimama mbele yenu kwa niaba ya chama kutekeleza lile la kwanza la kuweka bayana njama na uovu ambao unapangwa. Sasa ndugu zangu, bila shaka mnajiuliza ni uovu gani? Ni njama gani? Chama chetu cha ACT Wazalendo kimepokea taarifa kuwa jeshi la polisi nchini kwa kupitia makamanda wa polisi wa wilaya kwa maana ya ma OCD na maafisa wengine waandamizi katika ngazi ya wilaya na katika ngazi ya kata wameanza zoezi la kufanya mawasiliano na viongozi wetu katika ngazi hizo kuwataka wawasilishe taarifa na majina ya wagombea wa ubunge na udiwani kwa jeshi la polisi. Hatua hii ya jeshi la polisi imeripotiwa pia ikifanywa na baadhi ya wakuu wa wilaya hapa nchini, na wilaya ambazo zimeripotiwa kukithiri kwa vitendo hivi vya kuomba taarifa kwa viongozi za wabunge na madiwani ni wilaya za Kilwa, Kigamboni, hapa Kinondoni, Magu, Tarime na Bariadi. Na tulivyozungumza na viongozi wetu tumeambiwa kwamba zoezi hili linajitokeza takriban kwenye kona zote za nchi yetu. Kwa hiyo hii inaleta picha moja kwamba zoezi hili bila shaka ni agizo rasmi la jeshi la polisi makao makuu kwenda kwa makamanda wa polisi katika ngazi za wilaya. Ingelikuwa ni jambo la wilaya moja peke yake ambalo OCD fulani mmoja ameamua, zoezi hili lisingejitokeza kwenye kona mbalimbali za nchi yetu. Kitendo cha kuona ma OCD wengi wakifanya jambo lile lile, maana yake ni kwamba hili ni agizo rasmi la jeshi la polisi. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, agizo hili ni kinyume na sheria za uchaguzi, kanuni za uchaguzi na taratibu za uchaguzi.
Ukizisoma sheria za uchaguzi, kwa kuanzia sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi kwenda kwenye sheria yenyewe ya uchaguzi, kwenda kwenye kanuni zote za uchaguzi na miongozo yote ya uchaguzi, hakuna hata kifungu kimoja kinachotutaka sisi vyama vya siasa kuwasilisha taarifa zetu za watiania pamoja na wagombea kwa jeshi la polisi. Hatua pekee ambayo vyama vinatakiwa kuwasilisha taarifa za wagombea ni hatua ya uteuzi wa wagombea kwa tume ya uchaguzi. Katika hatua ile, vyama vinapaswa kuwatambulisha wagombea wake kwa barua kwa tume ya uchaguzi, sio kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo hatua hii ya hivi sasa ya jeshi la polisi ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha miongozo, ni kinyume cha taratibu za uchaguzi. Sasa swali linakuja, kwa nini jeshi la polisi linaamua kuchukua hatua ambayo ni kinyume na sheria na kinyume na taratibu? Bila shaka jeshi la polisi lina nia ovu. Hakuna kupepesa maneno. Jeshi la polisi lina njama. Jeshi la polisi kuna mchezo wanataka kufanya. Na sisi kama wao wanadhani wanaona maili 10, sisi tushawaona maili 100 wanachotaka kukifanya. Jeshi la polisi linataka taarifa hizi ili pengine liwatishe watiania wetu, pengine lianze kufanya hujuma katika mazingira ambayo wagombea wa upinzani huwa wanaenguliwa hovyo. Hatua hizi za jeshi la polisi zinawezekana zinakusudia kukusanya taarifa ambazo zitasaidia michakato ya kuengua wagombea. Kwa namna yoyote ile, hatua hii ya jeshi la polisi haina nia njema, na ndio maana inafanywa kinyemela kwa kuwafuata viongozi wetu kwenye kata na katika majimbo. Sasa chama chetu kimechukua hatua kadhaa. Tumesema jambo hili tuchukue hatua. Chama chetu kimeshamwandikia mkuu wa jeshi la polisi IGP Wambura kumwelekeza mara moja astopishe, asimamishe amri iliyotolewa na jeshi la polisi kwenda kwa wakuu wa polisi wale makamanda katika ngazi ya wilaya na katika ngazi ya kata kuulizia taarifa za wagombea. Na kama hajawatuma, sisi tunaamini amewatuma. Kama hajawatuma, awape amri mara moja waache kuwasumbua viongozi wetu. Hiyo ni hatua ya kwanza, na tumemwandikia IGP Wambura itekelezwe. Anamtaka IGP Wambura achukue hatua mara moja. Tukiona barua yetu haijibiwi, tutamfuata mpaka ofisini, tumwambie maneno hayo. Tutamfuata ofisini kwake, mimi katibu mkuu nitakwenda kwamba umeletewa barua yetu, majibu yako wapi juu ya hatua hii ambayo sisi tunaamini kwamba ina hujuma kubwa sana kwa chama chetu. Ni imani yangu atakuwa amenisikia IGP Wambura, na ni imani yangu kwamba hatua zitachukuliwa. Sisi katika madai yetu katika uchaguzi huu tumewaambia tutapambana mpaka hatua za mwisho.
Pamoja na malalamiko haya ya ACT Wazalendo wakieleza kuwa wamemtumia barua IGP Camillus Wambura, jeshi la polisi kupitia msemaji wake wa jeshi la polisi limetoa taarifa ya kuwa halijapokea barua yoyote kutoka kwa ACT Wazalendo. Taarifa hiyo imetoka leo tarehe 10 mwezi wa 7 2025 ikisema jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi kuhusu madai ya katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo kwamba wamemwandikia barua mkuu wa jeshi la polisi nchini kutokana na madai ya viongozi wao kuwa wametakiwa kuwasilisha taarifa na majina ya watiania ya kugombea ubunge na udiwani kwa jeshi la polisi. Barua hiyo haijamfikia mkuu wa jeshi la polisi, na endapo itamfikia, maudhui yake yatafanyiwa kazi kwa haraka ili kupata ukweli wake na mawasiliano hayo yametoka wapi na yametolewa na nani.